Yes, tupo Leaders. Kuna tukio kubwa kabisa ambalo linaendelea kuhusiana na kuwaenzi baadhi ya watu maarufu na mashuhuri ambao pia wametangulia mbele ya haki, hii ikiwa ni faraja ya tasnia. Moja kati ya watu ambao wameweza kufika hapa ni mwigizaji wa muda mrefu na mtangazaji wa miaka hiyo, Sinta. Hatimaye naye ameweza kufika hapa, sio mtu ambaye pia anatokea kwenye matukio mara kwa mara. Sinta, kwema?
Kwema kabisa.
Unaendeleaje dadangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Muda mrefu sana.
Yes, lakini mbona huwa natokea kwenye matukio lakini nategemea ni matukio gani?
Okay.
Yes.
Matukio kama haya muhimu, labda pengine Sawa, Sinta, tuambie kuhusiana na tukio la leo.
Matukio kama haya ni muhimu ya.
Najua hii ni mara ya kwanza kinafanyika kuwaenzi watu ambao pia wametangulia mbele ya haki. Tuambie kama mtu maarufu, hii ni ikoje?
Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana na ni jambo zuri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kamati ya waandaaji ambao wameandaa hili jambo. Nadhani pia na ni kitu muhimu sana, litakuwa linaendelea kila baada ya mwaka. Itawapa faraja wale ambao ni ndugu, jamaa na marafiki wa wale watu ambao wamefariki, kwa sababu ni njia moja kutambua kwamba tunatambua vipaji vyao, tulikuwa tunatambua vipaji vyao na bado tunaviheshimu sana.
Okay. Sawa, wewe ni moja kati ya watu ambao pia umekuwepo kwenye hii industry kwa muda mrefu, na imani pia kuna hizi picha na sura ambazo zinaonekana hapa na imani pia kuna mmoja kati ya watu ambao pia pengine kuna kumbukumbu na kumbukumbu naye nzuri. Hem, share na sisi nani sana sana, labda marehemu Gardner ama marehemu Steven Kanumba ama nani?
Okay, mimi hapa wote nimefanya nao kazi kwa namna moja au mbili. Kwanza naheshimu sana Ruge Mutahaba, Gardner, James Dandu. Ya, nashukuru. Naona wengine pale Misanya Bingi, ya Amina Chifupa, ya.
Okay. Moment gani ambazo unazikumbuka kipindi hicho?
Mambo mengi sana kwa kweli. Yaani kwanza Amina nimemkumbuka sana.
Share na sisi moment. Ingawa leo tunasherehekea hapa, sio kwamba ni huzuni, leo tunasherehekea.
Unajua kuna siku Amina aliniambia, "Jacinta, unarudi tena kusoma?" Nikaambia ndio, by the time I was just going for my first degree. Akaniambia, "Sinta, unaenda kusoma?" Nikamwambia, "Utaweza kweli ustana kusoma?" Nikaambia ndio maana naenda nchi nyingine ili kidogo ni concentrate na mambo ya shule.
Okay.
So whenever I remember that nakuwa nashukuru. Yeah.
Okay. Sawa. Siku hizi uko busy sana na kazi.
Yeah, niko busy sana na kazi, ndo nimetoka kazini sasa hivi ndo nimekuja.
Okay.
Yes.
Tasnia sasa vipi?
Naendelea nayo mdogo mdogo.
Kuna vitu ambavyo vinakukeep busy tukiachana na kazi kwamba bana nasimama kwa muda nitarudi ama sitafanya kabisa?
No, sasa hivi nakuja na project nyingine.
Ya tamthilia ama ni movie?
Yeah. Yeah, ni tamthilia.
Okay. Sawa. Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako na imani pia leo ni sherehe na furaha kwetu sote, sio?
Nashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.
Tupo kwenye uwanja wa Leaders na kama unavyofahamu pia tukio kubwa ambalo linafanyika leo ni kuhusiana na faraja ya tasnia. Leo tunasherehekea maisha ya ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Chuchu Hansy ni moja kati ya watu wamefika hapa. Chuchu, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Salama.
Okay, sawa. Wewe ni moja kati ya waigizaji maarufu ambao pia umepata nafasi ya kushuhudia tukio zima. Hii ni mara ya kwanza na haijawahi kutokea. Labda pengine hii maandalizi ulivyoona waandaaji wameandaa hii kitu kwako uliichukuliaje?
Kwanza tu ni kuambia labda mimi ni mwanakamati mmoja wapo kwa maandalizi yote yaliyofanyika hapa, kwa sababu ni mwanachama wa kikundi cha taasisi ya Maongea na Mwanao. Kwa hiyo kiukweli tumejipanga, tumethubutu, tunamshukuru Mungu. I hope kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Okay.
Yes.
Mara ya kwanza baada ya kupigiwa simu unaingia sasa kwenye kamati na tukio ni hili, una swali gani ambalo lilikuja haraka haraka kichwani kwako?
Tulikaa kikao na mwenyekiti baada ya kutuambia hili wazo, kwa kweli kwanza tulimpongeza, kumwambia Steve, yani wewe ni mtu wa ajabu sana. Nadhani Mungu kuna kitu kiko ndani yako, kwa sababu ni kitu kizuri na hakijawahi kutokea, na hii ni mara ya kwanza. And the good news kwamba ni kitu ambacho kitakuwa endelevu kwa kila mwaka, tarehe kama ya leo tutakuwa, kwa sababu hata wengine tutakufa muda wote, hatujui saa. Yes, kwa hiyo ni kitu kizuri sana alichokifanya. Na pia tunashukuru sana kwa sapoti ya viongozi wa dini mbalimbali, watu wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina faraja, kinaumiza, lakini ni kitu ambacho kina faraja.
Okay. Sawa, tumezungumza na baadhi ya waigizaji na mastaa ambao pia tayari kufanya kazi na hao ambao pia wameshatangulia mbele ya haki.
Na tumezungumza, wanakumbuka matukio, wengine mpaka hata majonzi wakati mwingine. Natamani pia kusikia kutoka kwako Chuchu, umefanya kazi na baadhi ya mastaa ambao pia wameshatangulia mbele ya haki, labda pengine kwako tukio gani la muhimu ambalo unalikumbuka kati ya hawa ambao pia leo tunawaenzi kama hivi?
Sasa amefanya kazi na wengi, lakini matukio ni mengi, ila tu naweza kusema labda mzee King Majuto tulifanya naye kazi sana katika mastaa wengi. Alikuwa ni baba kwangu, ni mtu ambaye alikuwa ananifundisha tangia Tanga, sijajua hata kama nitakuja kuwa Chuchu Hansy, nitakuja kuwa star kiasi hichi, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ni vingi vya kukumbukwa kiukweli, kila mtu kwa nafasi yake.
Okay. Ukiona picha ya marehemu Steven Kanumba katika zile battles za marehemu Steven Kanumba, labda pengine na mume wako Ray, unakumbuka nini?
Nakumbuka mengi pia, unajua tangia Kanumba aondoke, Ray amekuwa mnyonge. Hamna mtu ambaye analijua hilo, lakini kiukweli tangia kuondoka kwa Kanumba Ray amekuwa mnyonge sana, kwa sababu alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Watu hawajui, lakini kuna muda Ray huwa mpaka machozi yanamtoka kwa sababu ni kama pacha wake naweza nikasema, au bavu wake wa kushoto. Yes, kwa hiyo nakumbuka vitu vingi sana.
Anakuambia hii mara kwa mara?
Yeah, Ray anaongelea Kanumba mara kwa mara kiukweli. Sometimes paka zamani alikuwa paka analia, yani kidogo siku hizi ana kidogo afadhali, lakini ni mtu ambaye namkumbuka mara kwa mara kwenye vitu vyao vingi, kwa sababu unajua vitu vingi alikuwa ana share.
Okay. Haumsaidii kisaikolojia kwa maana kumshauri ama kuwatafuta wataalamu hii maana inaweza kumwathiri kisaikolojia.
Hamna, na nimeplay part yangu na play, na ndio maana mpaka sasa hivi nafika hatua amepunguza kulia na kuwa anaongea tu, lakini ya kwa hiyo yote hiyo ni juhudi pia za kujaribu kumwelewesha kwamba wote tutapita na Mungu amempenda zaidi, hamna jinsi.
Okay.
Lakini yeye tu yani kwamba unajua mtu maumivu ya mtu yapo ndani. Umenielewa? Kwa hiyo yeye ndo anajua nini anapitia.
Okay. Sawa, wameondoka watu wengi sana na hii tukiangalia hapa ni wengi sana. Labda kama ingekuwa ni hiari yako, ingawa hii kitu haiwezi kutokea, ingekuwa hiari yako, ungependa nani angerejea labda?
Hapo nitakuwa namfanyia israfu Mungu kidini yangu hiyo
Najua kweli, lakini hii haiwezi kutokea, ingekuwa ni hiari yako.
Dadangu.
Dada yako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.